It is time to stop complaining and take action.
Lakini unajua mtu anasifiwa ukichagua, ukitafuta kura nini, lakini wacha tuingie kwa hiyo kiti.
Ndio. Ehe.
Hata namba yako hivyo ya kwanza ni kubadilisha. Shemu haonekani tena. Wewe ukichaguliwa, watu watakuwa na kuaccess ama watakuwa wanasikia Shemu, wanauliza Shemu atapatikana tena 2032 akikuja kuomba kura tena.
Ehe. Hii kiti hakuna mtu alizaliwa kwa hiyo kiti.
Kuuliza hapa Kiambu Township kuna MCA wengi zaidi.
Hata ule mwenye
Huogopi?
Hakuna.
Wanasiasa wengi wanaingia kwenye kiti pale, wengi wanaongozwa na tumbo zao. Mtu kama huyo utamjibu aje?
Na kukuwa empowered sio kupatiwa pesa. Usidanganywe na mtu.
Nimekuwa nikiona kwa sababu pale ukiwa pale Kiambu ukifanya shughuli zako za 1 2 3, watu wengi sana wanakuamini sana.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wanakuamini hivyo?
Kabisa. Kitu cha kwanza ni kwa sababu mimi naamini you should not be poor.
Yeah.
You should not be poor. According to me, the word poor means passing over opportunities repeatedly.
Leo uchaguliwe. Ni kitu gani ya kwanza uta make sure hii lazima niibadilishe ikiwa ya kwanza? Nayo.
Kwa hivyo mimi naambia wananchi ni sawa mtu akupatie pesa, chukua.
Yeah.
Lakini ukienda pale kwa ballot, chagua mtu ambaye ako na agenda. I'm very much in support of the one term movement. I'm in support of His Excellency Rigathi Gachagua.
Aha.
Na unaona mtu saa zingine anapatiwa SportPesa jackpot tuseme.
Ah, sawa.
Alafu anachizi. Kuna hiyo discrimination.
Oh.
Discrimination in terms of tribe. Huyu ni Mluya, huyu ni Mumasai, huyu ni Mkikuyu.
Huyu ni Mkikuyu.
Engage.
Juu nimekuja kwa ground na nimeona kulingana na vile watu ukipita kila mahali unasikia mwesh, Shem, mwesh, mwesh, nikajua umejenga ground vizuri.
Ndio. Ni kuja watu wamekuwa wakiongea, wananiambia tunakuona pale kwa social media zako una train watu, una mentor watu.
Kwa hivyo wakaona wewe ndiye the
Wakaniambia na si ujaribu hii kiti ya MCA.
Hello, hello. Vipi vipi watu wangu? I hope mko fiti, mko fresh, mko bomba tena sana manze. Karibu tena hapa kwa Ken Godson TV na leo manze tuko na mambo mazuri kama vile niliwaahidi na nikawaambia sasa ni msimu wa siasa hapa Kenya, sisi wote tunajua hivyo, na nitakuwa nakuletea waheshimiwa moja baada ya mwingine ili mtu anaweza kuuza sera zake, anajieleza na pia unaweza una make a choice who is who. Na ndio maana siku ya leo niko na mheshimiwa hapa ambaye ni bomba sana, kijana mdogo tena sana, na hapa tuko panaitwa Velmark Furniture, ni hapa Kiambu Road K Mall. Ukifika hapa unaweza chukua viti, uchukue meza, uchukue kitanda, uchukue vitu zote. Nikimaliza hii video nitawapeleka round ili niwaonyeshe venye kuko. So guys, leo niko na mheshimiwa ambaye nataka tu ajiintroduce. Ni kijana mdogo sana, hata ukimuona tu hivi unadhani labda ndiye anaanza mambo, lakini amefanya mambo makubwa sana. Ataweza kutuelezea jina yake na pia ni mheshimiwa kutoka wapi. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana bro.
Asante sana.
Angalia kamera.
Yes.
Jiintroduce. Ambia watu wewe ni nani.
Kwa majina mimi naitwa Shem Kagane. Najua umetuambia ninakaa kijana lakini mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima mbaya.
Ni kijana mzee.
So Shem Kagane na ninawania kiti cha Member of County Assembly Kiambu Township Ward.
Ndicho kiti cha MCA.
Yes, MCA Kiambu Township Ward, ambaye Kiambu Township iko na areas kadhaa, iko na Kasarini, Thindigua, iko na Kiambu Town na iko na Kiamunyi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tuko na a lot of people.
Yeah, a lot of people.
Yes, na it is a metropolitan. Ni kama tu vile Nairobi, sababu Kiambu siku hizi township ward iko na watu wengi, sio Wakikuyu peke yake, ni watu wengi.
Yeah. Na iko na kabila zote.
Kwa hivyo I'm going to be serving a lot of people.
So Mwesh, Shem, acha nikuite Shem kwa sababu hiyo ndio jina mtaa ambao unajulikana nao sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Umeamua kuingia katika ulingo wa siasa Kiambu Township.
Yes.
Mheshimiwa, acha nikuulize, ulianza siasa kitambo ama umekuwa tu na ndoto ya kuwa mwanasiasa na sasa hivi ndio unaanza?
Mimi nimekuwa mwanabiashara tangu nikuwe miaka 18.
Miaka 18.
Yes, nimekuwa kwa sales, marketing na niko kwa biashara.
Yeah.
Watu wengi wananijua as a sales trainer. Yaani nimekuwa nikimentor vijana, makampuni kuhusu ya vile to develop their sales systems ndio wakuwe more profitable.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo nimekuwa nikimentor a lot of people. Na nikiongea tu na watu, nimekuja kugundua ya kwamba systems haswa kwa counties haziko sawa sawa, and that is why sometimes youth hawapati opportunities.
Yeah.
Yaani wakati systems hazifanyi kazi, hata nikiwa guide aje na ni mentor vijana aje, Hawatasaidika.
Yeah. Hawatasaidika.
Hiyo ndio maana nilisema kwa nini nisijaribu nijiingize kwa political leadership ndio niweze kuwasaidia.
Ndio uweze kuwasaidia vizuri.
Lakini pia watu pia wameniambia nisimame, marafiki,
Wamekuambia nimekuwa nikiona kwa sababu pale ukiwa pale Kiambu ukifanya shughuli zako za 1 2 3, watu wengi sana wanakuamini sana.
ndio ndio kabisa.
Kwa nini wanakuamini hivyo?
Kitu cha kwanza ni kwa sababu mimi nimejaribu kwa maisha yangu sana sana niweze kurelate na watu tofauti, wale watu wa chini, watu wa katikati na watu wa juu, sababu naamini sisi wote sisi ni wanadamu, isipokuwa zile pesa kidogo tuko nazo hazifai kututofautisha.
Yeah.
Kwa hivyo ninasikiza watu kwa ground, watu wa bodaboda, wamama kwa soko, vijana, niko involved na a lot of community projects, sports projects, na ninasikiza watu vile wanaongea, wanasema sio kuzuri.
Na unawapatia nafasi ya yani mna engage vizuri sana.
Tuna engage,
Juu nimekuja kwa ground na nimeona kulingana na vile watu ukipita kila mahali unasikia mwesh, shem, mwesh, mwesh, nikajua umejenga ground vizuri.
ndio ni kujaribu.
Kwa hivyo wewe umezaliwa, umelelewa Kiambu, kila kitu yako yote ni Kiambu, Kiambu Township.
Mimi sikuzaliwa Kiambu Township, mimi nilikuja Kiambu, lakini nimeweza kuona kuna mambo mingi sana ambayo yamenipendeza na Kiambu Township Ward.
Kiambu.
It is a very very economically placed area ambayo inaweza grow zaidi.
Yeah.
Na unajua saa zingine watu huwa wanafikiria lazima ukuwe mtu wa kule ndio uweze kusaidia, lakini mzungu hakuzaliwa Kenya, lakini alipokuja Kenya aliweza kudevelop Kenya.
Ndio uweze kusaidia. Hakuzaliwa Kenya ni kweli.
Saa zingine mtu wa nje, mtu ambaye anakuja, na si ati kusema yeye ni mtu mpya kabisa, sababu mi nimekaa kwa mfano nimekaa Thendego kwa muda mrefu sana na nimeweza kujail na watu, watu wananijua, nimekuwa marafiki na watu wengi wana biashara and we share a lot in common.
Yeah. Yeah.
Na saa zingine sisi wote hatuwezi kuwa viongozi, sababu nyinyi wote hamtaongoza.
Hamwezi.
Lazima mupeleke mtu mmoja wenu ndio aweze kurepresent mahitaji yenu.
Hamutaongoza wote. Kuwa represent kule mbele.
Na watu wamekuwa wakiongea, wananiambia tunakuona pale kwa social media zako una train watu, una mentor watu.
Wakaona wewe ndiye the
Wakaniambia na si ujaribu hii kiti ya MCA.
Na wewe ukaona lazima ukiona watu wakikupoint lazima uko na kitu ambacho waliangalia wakaona ukiwa pale mbele pale kwenye ukiwa na hiyo kiti kuna kitu unaweza fanya tofauti zaidi.
Ni kweli. Yes. Kabisa.
Sasa Mweshi, nakuuliza hapa Kiambu Township kuna MCA wengi zaidi. Huogopi?
Hakuna kuogopa sababu at the end of the day watu wakienda kushindana, tuseme wanapiga ile tunaita marathon, lazima kukuwe na mtu mmoja ambaye atashinda na kuna mwenye atakuwa namba 2 na hivyo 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 kabisa.
Ni marathon sasa hapa. Atashinda. Na kuna mwenye atakuwa namba 3 hivyo hivyo akiendelea.
Na hii kiti hakuna mtu alizaliwa kwa hiyo kiti. Hata ule mwenye yuko sahihi hakukuwa,
Ni watu walimfanya akawa.
watu walimfanya akakuja, lakini kuna mambo mingi ambayo hajafanya. Number one, ametoka kwa ground, hasikiki kwa ground, anaonekana tu kwa social media akilaunch sijui project hapa na pale ambazo sijui kama ni yeye ana launch ama ni MP, lakini haonekani kwa ground.
Hawamusikii. Kwa hivyo watu wamfikii.
Watu hawamsikii. Watu wengine walimuona mara ya mwisho wakati alikuwa anafanya campaign.
Wacha nikuje kwa hiyo swali Mweshi. Kwa sasa hivi vile unaongea hivi, watu wengi wanasemanga ni vile siasa zimekaribia na tunajua ni wakati wa siasa, kila mwanasiasa ataeleza na atapromise. Wewe ukichaguliwa, watu watakuwa na kuaccess ama watakuwa wanasikia Shemu wanauliza Shemu atapatikana tena 2032 akikuja kuomba kura tena?
Ehe. Kitu moja mimi naamini kiongozi huwa anatoka katikati ya watu.
Yeah.
Unaona hata wakati tunachagua viongozi, alafu viongozi tuseme baadaye wanakosa kufanya zile vitu tuliwaeka wafanye.
Yeah. Yeah.
Huyo kiongozi alitoka katikati ya watu.
Yeah.
Kwa hivyo the most important thing ni kwanza lazima tu educate voters wetu ya kwamba uchague kiongozi ambaye ako na agenda, sio sababu anakupatia 500 ama 1000.
Yeah.
Sababu hiyo 5,000 utakula leo, kesho hautakula na hutangoja huyo kiongozi.
Kesho hautakula.
Familia yako inahitaji pesa kila siku.
Yeah.
Kwa hivyo mimi niko kwa ground na watu, Hata ukipitia huku kwote uulize watu, watakwambia Shem anaonekananga huku.
Utakuwa accessible. Nilikuwa naona kwa ground ukitembea vile Shem, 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 lakini unajua mtu anasifiwa ukichagua ukitafuta kura nini, lakini wacha tuingie kwa hiyo kiti.
Ndio. Ehe.
Hata namba yako hivyo ya kwanza ni kubadilisha. Shem haonekani tena. Lakini karibia 32 ndio Shem anaingia Kiambu Township, anaanza kufanya mambo. Lakini wewe si wa hivyo.
Ah.
Kuna mtu mwingine atauliza, wanasiasa wengi wanaingia kwenye kiti pale, wengi wanaongozwa na tumbo zao. Mtu kama huyo utamjibu aje?
Watu wengi wanaongozwa sababu unajua politics ya Afrika iko hivyo na imekuwa hivyo kwa muda mrefu, ya kwamba mimi nikiingia natafuta njia ya kuomoka.
Yeah. Yeah. Kwanza utoke block.
Yani mtu anajua akiingia tu hivi ametoka block.
Ni hivyo.
Hiyo ni mentality ambaye tunafaa tubadilishe haswa huku Kenya.
Yeah.
Lakini watu wengi ambao huwa wanajishibisha kwanza, wengi wanajishibisha sababu walijaribu kushibisha wananchi kidogo kidogo, sasa wanarudisha.
Yeah. Ehe. Wanarudisha ile walishibisha nayo.
Kwa hivyo mimi naambia wananchi ni sawa mtu akupatie pesa, chukua.
Yeah.
Lakini ukienda pale kwa ballot, chagua mtu ambaye ako na agenda.
Ehe.
Si ati sababu
Na mtu mwenye ambaye ni kiongozi.
mtu ambaye ako na qualities za uongozi na zile vitu ambazo anasema na anaongea kuhusu zina make sense kwako.
Na zinaonekana.
Na unaona enyewe akiingia na afanye hivi, mimi itanisaidia.
Ehe. Ehe.
Kijana yako akipata opportunity, hiyo inamaanisha familia yenu imeomoka.
Ehe. Na hivyo ndivyo wewe ndio wa kwanza kufanya hivyo.
Mimi kwanza I'm very much haswa sana sana kwa youth empowerment.
Yeah.
Sababu najua ukiempower wale watu wako chini hivi, kila mtu anainuka.
Ni hivyo. Mnainuka wote.
Ndio.
Mweshi, kuna mtu anauliza kwa saa hizi Kiambu Township, kwa sababu unajua Kiambu ni tuseme ni kama heartbeat ya Nairobi.
Kabisa.
Na kuna vitu mingi sana hazijafanyika pale. Wewe ukiingia pale Kiambu Township kama MCA leo uchaguliwe, ni kitu gani ya kwanza uta make sure hii lazima niibadilishe ikiwa ya kwanza? Nini haswa utabadilisha first?
First of all, kitu cha kwanza ni ku make sure ya kwamba zile laws ambazo sisi kama ma MCA tuna enda kupitisha pale kwa county, ya kwamba zile laws haswa kwa biashara, sababu unajua business environment ikiwa haiko accommodative kwa wanabiashara, unasikia watu wamefurushwa huko kwa masoko, mara sijui kanjo wanasumbua watu, ma licenses unapata upati in time, ama tu yani mnaletewa tu taxes ambazo zinawaumiza kama wanabiashara.
Yeah. Kupitisha. Yeah. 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 Ehe. Yeah. Yeah.
Wewe kama wewe ni mwanabiashara na uko pale Kiambu Township, mimi nikiingia pale, I will make sure that there is the right accommodative environment for you to do your business, ndio wewe na familia yako muweze kuflourish.
Yeah. Yeah. Mkuwe sawa.
Sawa. Number two, mimi nitaweka fund, na hiyo fund I will collaborate with the government, I will collaborate with other partners, tuweke fund ambaye itakuwa inasaidia youth waweze kupata capital ya kuweza kuanzisha biashara zao.
Yeah. Aha, inakuwa rahisi.
Yes, kabisa.
Na pia unawapea environment mzuri ya kufanyia hiyo biashara.
Na katika bado hiyo fund tutakuwa na tunafundisha watu skills za kuweza kufaulu kwa hiyo ile kitu ambaye yeye anataka kufanya.
Unamsaidia kufanikisha.
Ndio kabisa. So watu wasifikirie ni maongeo tu. Hii ni mambo ambayo imefanywa before na tutafanya.
Na umekuwa ukiyafanya.
Mi nimekuwa nikiyafanya in my own personal capacity kama Shem Kagani, lakini sasa nikipata ile support, ile mkinipatia nguvu niingie, naweza kufanya even zaidi.
Yeah. Even more better than that.
Yes.
Mweshi, sasa pale Kiambu Township mashida ni mingi sana. Ni challenge kama gani unaona watu wa Kiambu Township wanapitia sana na inakuhurt sana, una feel like mimi ningekuwa tu ni mimi MCA, hizi mashida hii kama hii shida fulani ningekuwa nimeitatua. Ni shida gani haswa wale watu wana Kiambu Township wanapitia?
Jambo la kwanza ni barabara tumeona zimetengenezwa, lakini hazitengenezwi the right way.
Yeah. Aha.
Infrastructure inatengenezwa, barabara iko imetengenezwa kama tuseme hii ya Thindigua, lakini haina pedestrian walk. Sawa sawa.
Okay.
Number two, hakuna drainage mzuri.
Yeah.
Kwa hivyo kukinyesha kuna flood.
Yeah. Ah.
Hiyo ni that is one thing ambaye imekuwa ikisumbua wananchi ambao wako hapa Kiambu Township bado kwa wingi, na drainage.
Aha. Drainage sana sana.
Sawa sawa. Number two ni mambo ya insecurity.
Yeah.
Insecurity, na hiyo inaletwa na hakuna enough lighting around many other places pale Kiambu Township.
Kiambu Township unapata kuna giza sana.
Na watu wa bodaboda, mimi nita make sure wale ambao hawana, mumepata shade pale mahali penyu pa kutulia, ndio muweze kufanya biashara yenu mkiwa mumetulia vizuri. So those are some of the things which I will immediately do. Immediately nikishaingia.
Hizo ni vitu change direct.
Direct. Yes.
Sasa Mhesh, kuna watu wanasema, na nimekuwa nikisikia hizi mashida zimekuwa sana, ma complain sana. Wakati watu pale Kiambu wanapewa bursary. Kiambu ina watu wengi sana. Hata pale township najua watu ni wengi sana. Wenye wamejiandikisha kama wenye wanapiga kura na wengine pia wananchi wa kawaida.
Yes.
Pale Kiambu kumekuwa na a lot of corruption, especially ikifika ni wakati wa bursary.
Bursary. Yes.
Wakipeanwa inapeanwa yani kulingana, lazima ukuwe unajulikana ama una, yani vitu kama hivyo nimekuwa nikiwasikia wakiteta.
Kabisa, connections.
Wewe utafanya nini kuhakikisha wale watu watapata, the right people will get the bursary, especially the vulnerable people?
Hiyo inaletwa na kitu moja, na unajua bado ni ile swali umeniuliza kuhusu corruption.
Corruption.
The only way to make sure bursary inaendea wale watu walijiandikisha na sio favorism. The only way it is to make the process free and fair. Free and fair for everyone.
Hivyo tu.
Because tunaweza jaribu kusema mambo mingi, mambo mingi, nitafanya hii. The best way is to make the process free and fair so that wale watu ambao wamejiandikisha hao wenyewe ndio wapate, sababu mi naona current MCA naona akipatiana bursary, lakini watu wengi sana huku wanaumia.
Nilisikia hiyo watu wengi sana wameteta sana.
Sana.
Wanasema ati wale watu wanajulikana ndio wanapewa na pia wale watu ambao hawafai ndio wanapata.
Exactly. Unapata wanapatiana bursary kupitia family connections, sijui huyu anajua huyu, huyu anajua. Ukifuatilia vizuri unapata hao ni watu tu wanajuana, na watu wengi sana wanaumia. Na pia wale watu wengine wanaumia pia ni watu ambao wao walijitoa, tuseme mtu alitoka kwao Bungoma, amekuja huku na akaintegrate na watu wa Kiambu. Hata kupiga kura hapigi kura Bungoma, anapiga hapa.
Anapiga hapa hapa Kiambu.
So kuna hiyo discrimination.
Oh.
Discrimination in terms of tribe. Huyu ni Mluhya, huyu ni Mumasai, huyu ni Mkikuyu.
Huyu ni Mkikuyu.
One thing nasema hii county, hii ni county yetu, it is a metropolitan, ni kama Nairobi. Ni sawa Wakikuyu tuko wengi, lakini hata wale watu wanafanya hizi kazi za mjengo, kazi za hizi odd jobs, unapata ni watu ambao hata wengine wengi wao hata si Wakikuyu.
Wamedominate. Yeah. Aha.
So hiyo discrimination pia tunafaa tuimalize, and me I'll make sure that my leadership haitakuwa na discrimination.
Imeisha kabisa.
It will be free and fair. People will be rewarded because of merit na si kwa sababu ya kujuana.
Ya kujuana.
Yes.
Thank you very much Mhesh kwa sababu ya hizo vitu zote ambazo umepromise. Sasa nataka uangalie tu hii kamera tukimalizia malizia.
Yes.
Ambia watu wa Kiambu your agendas. What are you going to do to them yenye haijafanywa na wengine, hata kama walifanya hawajafanikisha, lakini wewe wakikupatia hiyo nafasi utahakikisha umefanikisha.
Yes.
Waambie tu some of your agendas that you have planned to do to make sure that Kiambu Township is more better than the way it is right now.
Jambo la kwanza, infrastructure oversight. Mimi nitahakikisha watu wangu wa Kiambu Township ya kwamba infrastructure ambaye county government imesema itafanya inafanyika in time and it will be for everyone. Si ati watu ambao maybe wako kwa estate ndio wataweza kupata hiyo infrastructure, kila mtu, sababu everyone deserves a good life, everyone deserves the promise of the county. Hiyo ni kitu cha kwanza. Number two, mimi am very big na nimekuwa, by the way, nimekuwa nikisupport teams mingi sana huku Kiambu Township.
Za football nimeziona ona mingi sana.
I am a patron of a team huku Kiambu Township, na opportunities za football, grassroots football inasaidia a lot of youths wajiepushe kutoka mambo ya madawa za kulevya, pombe mingi mingi, because an idle mind is the devil's workshop.
Workshop, yeah, exactly.
Unaona? Watu wakati wako idle, hapo ndio wanaanza kujihusisha na mambo mbaya.
Na mambo zenye hazifai.
Unaona? Na mimi naamini you should not be poor.
You should not be poor. According to me, the word poor means passing over opportunities repeatedly. Sawa sawa. Passing over opportunities repeatedly.
Repeatedly.
Kwa hivyo pia nyi mayouth, wakati hizi opportunities mimi nikiingia nitaweza kuextend these opportunities to you through my other partners. Usiwache opportunity ikupite ati sababu inalipa pesa kidogo. Unaona hiyo inalipa hiyo pesa ndio itakurusha kwa ile ingine.
Ndio itakurusha kwa ile ingine ina pesa mingi.
Lakini opportunity haitakuja kupata pale nyumbani, lazima utoke. So that is mambo na sports. Number two, bringing these opportunities and making sure our youths become skillful. Creating conferences and seminars so that our youth waweze kujiengage in meaningful empowerment opportunities. Because once you are empowered, na kukuwa empowered sio kupatiwa pesa. Usidanganywe na mtu. Pesa ni sawa, sababu sahii ukipatiwa, unajua kuna pesa unaweza patiwa hata wewe ndio ukue worse than you are.
Than, yeah, by the way.
Unaona? Kwa nini?
Yeah.
Because akili yako haijafika mahali inaweza handle such kind of money.
Such kind of amount maybe.
Ndio unaonanga mtu saa zingine anapatiwa SportPesa jackpot tuseme. Alafu anachizi.
Juu ameona hakuwa ana expect na hakuwa prepared in mind.
Sasa maisha yake hakuwa prepared. Unaona? Anakuwa mjeuri, anakuwa nini? So your mind has to be prepared. Na hizo ndio we have to educate our youths, we give them skills so that even when we give them these opportunities, they can handle these opportunities. So just in a nutshell, that is what I want to do for the people of Kiambu Township Ward, and making sure that the business environment is favorable for people to flourish in this world.
Yeah. Thank you very much, Muhesh. Na umepromise vitu mingi sana na sasa najua currently, by the hata kabla tujaendelea sana, najua watu wengi wanajiuliza mbona tunafanyia interview mahali kuna viti mingi hivi.
Yes.
Hapa tuko ni Velmark Furniture, hapa ni Kiambu Road, hapa karibu hapa K Road. Ukifika hapa utaweza kubadilisha kitanda yako, kiti, meza, vitu zote za furniture ambazo nitakuwa naenda nitawaonyesha after this video venye mandhari iko na some of the things zenye wako nazo. Muhesh, swali ya mwisho kabisa yenye ningetaka kujua.
Ya mwisho.
Currently nini unafanya yenye ina benefit watu wa Kiambu Township currently? Yeah.
Currently, number one, unajua mimi nimekuwa trainer for a very long time, but currently I have opportunities where I offer the people free training so that they can increase their skills to make these skills, they give them income generating activities. So I am offering free skills. That is what I do. My company does that.
Free skills. Yeah.
Yes, free skills.
What is your company? Maybe you can
My company inaitwa Notovious Nation Consult.
Yeah.
Yeah, it is a sales training company. Yes, we charge for our services, but currently I have been offering those opportunities, yes, for free for the people in Kiambu Township Ward.
Yeah. Services for free. Yeah. Of Kiambu. Oh.
And the other thing is I'm supporting football, a lot of football sports here in Kiambu Township Ward.
Yeah. And by the way, nilisikia uko na umepanga mechi fulani hivi karibuni.
Yes, kabisa. Shout out to Ndegwa Nyumba Kumi FC. Hiyo ni team ambayo imenilea. Hao ni watu ambao wanaenda mbali sana. Shout out to the chairman Sam na the coach ambaye anaitwa Coach Ano. These are my people and our technical team kama hawa watu wamesaidia vijana wengi sana and I have been supporting them, working with them.
Yeah.
Mi nashindwa kama hawa vijana wangekuwa wanafanya vitu kama hizi, wangekuwa maybe wako huko tu wanazurura.
Wakizurura wakifanya mambo zao.
Na pia hao vijana, we don't just give them the opportunity to play football with us.
Yeah.
Once they start playing football with us, amongst us kuna watu ambao they are employers, ambao hao vijana sasa tunawarusha kwa hizo employment opportunities so that when they are not training, they are working.
Yeah. Wow.
Unaona? So that is double empowerment.
So guys, mumesikia Shem mwenyewe yale ameahidi, yale anafanya currently, kwa sababu mheshimiwa tu sio tu kuahidi, lazima before hata achaguliwe awe anaonyesha what he is doing. Na mmesikia Shem hapa mweshi chenye amekuwa akifanya iko na income pesa mingi sana, anacharge pesa mingi sana, for now anaifanya free of charge.
Kweli kweli. Free of charge.
Na pia ako na hizo teams zote, tutakuwa tunawaletea hizo match zikifika, atatuambia masiku na kila kitu, na tutakuwa tunaletea live yenye anafanya kwa ground.
Yes. Ndio.
So wana Kiambu Township, mumemsikia, mumemuona, chaguo ni lenyu, au sio?
Au si?
Mweshi, si maneno yako ya mwisho kwa watu wa Kiambu Township?
Asanteni sana. This was a great interview. Asante sana.
Thank you, karibu sana.
Yes, watu wangu wa Kiambu Township Ward, we are heading to the general election 2027. Hata mimi nimesikia pinch. Yani kila mtu ana complain.
Lakini mimi as a leader, ninawaambia hivi, it is time to stop complaining and take action. We have to take action.
Yeah.
Lazima tuchukue hatua, na kuchukua hatua ni number one, kuchukua kura yako. That is your number one weapon.
Yeah.
Na hii kura yako wewe ndio unajua nani utapea. Na hapa kukuomba kura yako, kukuambia kama we ni youth, mimi ni Gen Z kama wewe, mimi nakuelewa.
Yeah.
I understand what you're going through. We are wearing the same shoes.
Yeah.
I understand what it means. Umeenda umesoma, uko na degree, uko na certificate, no job. I understand. And it is very painful haswa kwako na pia kwa mzazi, sababu pia mzazi ametoa pesa mingi sana for your education.
Yeah.
So I'm here to tell you that I'm asking for your vote. Vote for me, Shem Kagane. Ukienda kwa ballot, tick Shem Kagane. I will be a servant leader. I believe in service to many leads to greatness. And for you to be able to achieve anything you want in life, help others achieve something in life.
Yeah.
You put people first, na hiyo ndio nimeamua. Tuko pamoja
Thank you very much, Shem. For sure watu wa Kiambu Township watakupatia nafasi kwa sababu sasa wanasema ni wakati wa vijana, sio wenye tulikuwa tunaahidiwa.
kabisa.
Na wewe ni one of the kijana.
Ndio hiyo.
So lazima wakupatie hiyo nafasi. Je, sijui unasimama na chama gani ama bado mambo ya chama kidogo utaongea kwa leo?
Mambo ya chama sitaongea, lakini mimi I'm very much in support of the one term movement. I'm in support of His Excellency Rigathi Gachagua.
Aha. Ah, sawa guys, mmesikia akisema tu hivyo mambo amesema hapa na pale, mshaelewa Shem ako side gani, lakini nyinyi ndio kuamua.
Ndio hiyo
So guys, thank you very much for watching.
kabisa.
This is Ken Godson TV na more to come. Just stay tuned, make sure umesubscribe. After this video kuna ingine moto sana inakuja, but before that nimewaahidi nitaonyesha hapa kwa Velmark Furniture ambao wanauza viti mzuri, vitanda, meza, vitu zote zinahusu furniture. Nataka nikupeleke round pia uweze kujionea vitu wenye wanauza, na pia tukipata nafasi pia tutakuja siku moja tuwaelezee ama tuwaonyeshe, tuongee na management pia itueleze wanauza aje.
Kweli kweli.
Je, ni mkulima wote anaweza?
Ndio maana ananifuata hivyo. Because mimi naona kuna kashida.
So guys, kama vile nimewaambia, hapa ni Velmark Furniture, iko located Kiambu Road. Hapa ni K Mall. Hapa ni K Mall first floor. Ukipanda tu hapo first floor na namba zao nimepini hapo pia, unaona utaweza kupata furnitures like this ones here. Unaona wako na vitanda smart smart, viti pia unaweza kuziona vile ziko. Ni mingi hata hatuwezi maliza kuchukua, hatuwezi.